Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naomba yule mgeni wetu tumkabidhi. Tunaye ndugu Simbeye ambaye amesema atajiunga nasi. Ndugu Simbeye, nilikusikiliza jana. Karibu sana. Karibu sana NCCR Mageuzi. Sisi ni watu wa itikadi ya utu na naamini katiba yetu umeisoma na umeona mazuri yaliyoko huku. Basi nitakukaribisha, utaruhusiwa kukaa kwenye kiti hiki kuzungumza maneno mawili kabla ya kuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Ili uweze ukakiri, ndio utaanza kupata hiyo nafasi. Kwa hivyo kwa kauli yako uliyotuambia na wasaidizi wangu wameniambia, nitakukabidhi kadi alafu nitakupa nafasi ya kusema machache. Karibu sana. Karibu sana. Ya pili, hii ni katiba ya NCCR Mageuzi. Hii katiba msingi wake na falsafa yake, falsafa ya pamoja tutashinda, lakini msingi wake mkubwa itikadi yetu ni ya utu. Karibu sana, nikukabidhi katiba ya NCCR Mageuzi. Uiishi katiba, tushirikiane pamoja kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Kwa kuwa umekuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi, unaweza kuongea kwa dakika moja hapa ili Watanzania wakakusikiliza kwamba sasa unazungumzia mkiwa ndani ya NCCR Mageuzi.
Asante waheshimiwa viongozi, ndugu.
Sisi tunaitana ndugu.
Nitajifunza, nitaelewa taratibu. Niwashukuru sana Watanzania wenzangu na wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi. Mimi sasa naamini nimekuwa mwanachama wa NCCR. Nitakipigania chama changu kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo iliyopo kwenye katiba hii, na niamini tu mheshimiwa, ndugu mwenyekiti, tutakwenda kujenga chama ambacho kitajenga mshikamano kwa Watanzania, chama ambacho kitawaunganisha Watanzania, chama ambacho kitajali misingi ya utu na ubinadamu kwa taifa letu, na ndio hasa misingi ya kisiasa ya chama chochote kinachohitaji kushika dola. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania, na nimependa katiba ya NCCR imeeleza kwa kina nini maana ya utu. Niwaombe vijana wenzangu popote walipo Tanzania nzima, waje tujiunge na chama kinachojali utu wa mwanadamu. Twende tukaijenge nchi yetu, twende tukakijenge chama chetu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini chama hichi hakitawajenga vijana katika misingi ya matusi, kitawajenga vijana katika misingi ya kujenga hoja. Tubishane kwa hoja, sio kwa matusi wala kwa kejeli wala kwa kutishia kufanya vurugu. Chama hichi kitajengwa kwa hoja. Naamini katika hili Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutafika tunapoelekea na tutafika tunapopataka kuijenga Tanzania yetu, kuijenga nchi yetu, kulijenga taifa letu. Asanteni sana.
Tano ni hata jana nimeongea na RPC wa Mbeya na chama chetu wamemwandikia. Sisi tunafanya mikutano ya ndani kwenye kumbi za ndani na tunawaomba jeshi la polisi watupe ushirikiano kwa sababu ningekuwa niko Vunjo ningefanya mikutano ya hadhara. Huko kwingine wamesema haturuhusiwi kwa wakati huu, na tusingependa kwanza mahali penye migogoro tukajenge mikakati yetu ya ndani kwa ndani katika kuhakikisha kwamba tunasikilizana vizuri na tunafanya shughuli hiyo. Wakituzuia huko tutakakwenda ndio tutaweza tukajibu kulikoni, lakini ninaamini kwa kuwa tunaenda kwa nia njema na tumejiripoti kwenye vyombo vinavyohusika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, tutatekeleza hivyo, kwa sababu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vikao vyetu vya ndani, naamini hivyo hawatatuingilia. Ninaamini hivyo, wakituingilia basi itakuwa ni nisipige ramli, basi tutatoa tamko pale ambapo watakapotuingilia. Lakini huko ninakotembea, nitakakwenda kote, wamepanga mikutano ni ya ndani, vikao vya ndani, na natoa rai chonde chonde kwa jeshi la polisi wasijaribu kutuzuia. Hii kazi tunafanya ni ya gharama kubwa kweli kweli, na hii gharama mimi nitoke hapa na wasaidizi wangu wameshatangulia Mbeya, wameshafanya maandalizi, alafu wakatuzuia. Niwaambie tu, penye kama hakuna kuni za kuchochea moto hakuna moto.
Na kama hakuna mchochezi, hakuna ugomvi. Hayo ndiyo mambo ya msingi naweza nikasema. Swala la tume huru ya uchaguzi unayoisema, nimeijibu tangu mwaka jana, nimezungumza tarehe 19, nimezungumza tarehe 21, na nisingependa nikarudia jambo hilo hilo. Tumezungumza kuhusu misingi ya katiba, tumezungumza kuhusu misingi ya sheria, nimezungumza kuhusu ripoti ya Jaji Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga, ripoti ya Jaji Warioba, taifa tuko wapi leo hii, mchakato wa kubadilisha ya mambo yako namna gani, na nikasema hili jambo ni la jamii nzima, jamii tushirikishane sote kwa pamoja, kwa sababu kila neno linazaa neno jingine. Namna gani iliyo bora? Sisi ni sehemu ya kwanza kabisa ya kuanzisha mchakato wa Tanzania kukutana pamoja. Kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Ndio tafsiri nyepesi aliyotufundisha marehemu Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi. Kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Na tunapozungumza, iwe ni serikali, hata leo nimezungumza na rais kwamba tuhakikishe yale mambo ya msingi na muhimu yote, taifa letu liendelee kubaki kuwa moja. Tusiendelee na tuyaone kwa matendo, sio kwa maneno, yaonekane kwa matendo. Naamini na amri jeshi mkuu ametusikia, nimemwambia akiyafanya yaliyochanya tutampongeza. Ni mtihani mkubwa kwake Mheshimiwa Rais, kwetu sisi na kwa Watanzania wote, kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Kuhusu swala la matusi, ni nani amekutukana ili uweze kusema ni fulani? Unajua ndugu zangu, sisi tuna itikadi ya utu. Nyie wenyewe mnajua kila neno linazaa neno jingine. Sasa mimi siko hapa, wanasema simple minds discuss people, ordinary minds discuss events, but great minds discuss issues.
Asante waheshimiwa viongozi, ndugu.
Sisi tunaitana ndugu.
Nitajifunza, nitaelewa taratibu. Niwashukuru sana Watanzania wenzangu na wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi. Mimi sasa naamini nimekuwa mwanachama wa NCCR. Nitakipigania chama changu kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo iliyopo kwenye katiba hii, na niamini tu mheshimiwa, ndugu mwenyekiti, tutakwenda kujenga chama ambacho kitajenga mshikamano kwa Watanzania, chama ambacho kitawaunganisha Watanzania, chama ambacho kitajali misingi ya utu na ubinadamu kwa taifa letu, na ndio hasa misingi ya kisiasa ya chama chochote kinachohitaji kushika dola. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania, na nimependa katiba ya NCCR imeeleza kwa kina nini maana ya utu. Niwaombe vijana wenzangu popote walipo Tanzania nzima waje tujiunge na chama kinachojali utu wa mwanadamu. Twende tukaijenge nchi yetu, twende tukakijenge chama chetu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini chama hichi hakitawajenga vijana katika misingi ya matusi, kitawajenga vijana katika misingi ya kujenga hoja. Tubishane kwa hoja, sio kwa matusi wala kwa kejeli wala kwa kutishia kufanya vurugu. Chama hichi kitajengwa kwa hoja. Naamini katika hili Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutafika tunapoelekea na tutafika tunapopataka kuijenga Tanzania yetu, kuijenga nchi yetu, kulijenga taifa letu. Asanteni sana.
Naomba yule mgeni wetu tumkabidhi. Tunaye ndugu Simbe ambaye amesema atajiunga nasi. Ndugu Simbe, nilikusikiliza jana. Karibu sana. Karibu sana NCCR Mageuzi. Sisi ni watu wa itikadi ya utu na naamini katiba yetu umeisoma na umeona mazuri yaliyopo huku. Basi nitakukaribisha, utaruhusiwa kukaa kwenye kiti hiki kuzungumza maneno mawili kabla ya kuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi. Ili uweze ukakiri, ndio utaanza kupata hiyo nafasi. Kwa hivyo kwa kauli yako uliyotuambia, na wasaidizi wangu wameniambia, nitakukabidhi kadi alafu nitakupa nafasi ya kusema machache. Karibu sana. Karibu sana. Ya Pili, hii ni katiba ya NCCR Mageuzi. Hii katiba msingi wake na falsafa yake, falsafa ya pamoja tutashinda, lakini msingi wake mkubwa, itikadi yetu ni ya utu. Karibu sana, nikukabidhi katiba ya NCCR Mageuzi. Uiishi katiba, tushirikiane pamoja kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Kwa kuwa umekuwa mwanachama wa NCCR Mageuzi, unaweza kuongea kwa dakika moja hapa ili Watanzania wakakusikiliza kwamba sasa unazungumzia ukiwa ndani ya NCCR Mageuzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.